وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Ndugu zangu katika imani, biauni llahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutazungumzia annadamatu almustahila, majuto ambayo hayawezekani. Annadama, majuto ambayo yatawapata watu sampuli fulani, ambayo hayo majuto hao watu hawatopata utatuzi wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika maisha ya mwanadamu ni hali ya kawaida kufikiwa na hali ya majuto katika maisha yake. Anaweza akajuta mwanadamu kwa hasara aliyoipata katika biashara zake. Anaweza akajuta mwanadamu kwa faida iliyompita katika mambo ya kheri, ima ni mwanafunzi anajuta na masomo, akajuta kwa faida ambayo imempita. Anaweza akajuta mwanadamu kwa mwanamke aliyemuoa katika maisha yake, ikawa ni taabu katika maisha yake. Anaweza akajuta mwanadamu kwa kizazi chake ambacho kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, watoto wake ni waovu, wanafanya vitendo vya kumuudhi yeye mwenyewe katika maisha yake, na Allah subhanahu wa ta'ala akajuta mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, lakini haya majuto ni majuto ya kawaida katika maisha ya mwanadamu, hayafikii majuto ya watu fulani ambayo kayataja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, ya kwamba ya watu wa sampuli kama hii watakuja kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama, majuto ambayo ni mustahilan inda Allah subhanahu wa ta'ala, hawatopata utatuzi wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia katika sura Maryam akimwamrisha nabii wetu Muhammad, wa andhirhum yawma al-hasra idh qudiya al-amr wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Wape tahadhari Waislamu, wape tahadhari wanadamu wakiwa wanaishi katika maisha yao, wakumbuke siku ambayo watajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaumul hasra, siku ya majuto mbele ya Allah. Wa hum fi ghaflatin idh qudiya al-amr wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun, pindi walipoelekea mbele ya Allah subhanahu, hali ya kuwa wao wako katika ghafla, watajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sampuli ya kwanza ambayo kaielezea Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba watajuta mbele ya Allah, lakini majuto yao yatakuwa ni mustahili, hawatopata utatuzi mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Mtu wa kwanza akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nadamu mushrik biman ashraka billah, majuto ya mshirikina ambaye alimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, majuto ya mushrik yanaanza hapa duniani. Anasimulia Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kahf kisa ama mkasa wa watu wawili. Mmoja wao alikuwa ni muwahhid, anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anamhimiza mwenzake ambaye alipewa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yule mwenzake alimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala katika zile neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha Baada ya kumkufuru Allah subhanahu akasema, ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, laiti nisingemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Almushrik. Na baada ya hapa duniani hatakuja kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, majuto ambayo hapo mbele ya Allah hatopata utatuzi wake wa kumwokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu fi surati Saba, wa qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahari idh ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wale mushrikun wakiletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao walikuwa ni wanyonge duniani, wale mushrikun wanawadhofisha kwa zile neema walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanawadhofisha wanyonge siku ya Kiyama wakiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, nadimu ala ma farratu min ta'ati llahi fi dunya, watajuta kwa yale walioendea katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Wa asaru nadama lamma ra'au al-adhab, baada ya kujuta kwao wataficha yale majuto yao watakapoiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin kujuta kwao hakutowafaa lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujuta kwao hakutowafaa lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wao itakuwa ni adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, sisi kama Waislamu tuna neema ya Uislamu, tujiepushe na hivi vitendo vibaya vya shirki billah, tusije tukajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, majuto ambayo ni mustahili, hatutopata utatuzi wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, shirku billah ni mlango mpana sana. Anaweza Muislamu akaona Allah subhanahu wa ta'ala ameshamwepusha na mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, aendi kwa wale waliofikia ramli, aendi kwa waganga na kadhalika, akaona yeye kaepusha na Allah subhanahu wa ta'ala na shirku billah. Walakin mina shirku billah, katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanadamu kufuata matamanio yake. Anajua kitu fulani ni haramu, walakin maadamu nafsi yake inamtuma akafanya, na yeye atafanya. Kitu fulani ni haramu, anajua ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yake inamsukuma akamwasi Allah na anaenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya shirki ya kufuata matamanio ya nafsi yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Allah anasema katika suratu Az-Zukhruf, illa ansa afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, ma'dhiratan fi surati Jathia. Hivi unamuona yule ambaye kafanya Mungu wake kuwa ni matamanio yake, anapata matamanio ya nafsi yake, yakimwamrisha afanye kitu fulani anafanya kitu fulani. Ittakhadha ilahahu hawahu, kamfanya Mungu wake kuwa ni matamanio yake. Kullu man ya'muruka shay'an, kila anayekuamrisha jambo ukalifanya, unahesabika unamwabudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kufuata matamanio ya nafsi zetu ni jambo adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sababu ya pili ambayo kaielezea Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo atakuja kujuta mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na asipate faida na majuto yake, ni anadamu adhalimu, ni majuto ya dhalimu ambaye kaidhulumu nafsi yake duniani, hakufuata maamrisho ya Nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Al-Ahqaf, wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala aidan fi surati Al-Furqan, yaqul wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Nakumbukeni siku ambayo Ya'addu dhalimu ala yadayhi, atauma dhalim mikono yake miwili, mubalaghatan fi nadama, hayo ni majuto ya hali ya juu, mpaka mtu anajuta mpaka anauma mikono yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti ningelifuata nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Anajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha maamrisho ya Allah tabaraka wa ta'ala. Nabii wetu Muhammad aliyotuamrisha ni mengi sana katika dini, walakini Waislamu wamedharau mpaka wakadharau maamrisho ya nabii wetu Muhammad alayhi salam. Wanaona ni sunna tu za nabii wetu Muhammad, basi wanaona si wajibu kuzifanyia kazi katika maisha yao. Watakuja kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan Allah subhanahu wa ta'ala, wala ambao watajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, man ittakhadha as-suhbata as-sayyi'a fi dunya, ni wale wanadamu ambao wajifanyia maadui waovu hapa katika maisha yao ya dunia. Mtu ana maadui, marafiki ambao ni maadui wa Uislamu. Mtu marafiki zake si marafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, si wafasi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamzuia kunako mambo ya kheri, kwa sababu yao anaepuka mambo ya kheri, atakuja kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atasema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Atasema laiti nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu hapo duniani. Hapo fulani hakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja kumtaja wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani